Baada ya kimya cha muda mrefu, Ebitoke amekuja na jambo jipya, jambo lingine, jambo ambalo limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii mpaka watu kujiuliza, hivi huyu Ebitoke ni ana nini? Ni kuna ukweli wa hili ambalo analisema ama ndo vile anatafuta tu njia ya kurudi mjini, kwa sababu alipotea kidogo kwenye line, tulikuwa hatumsikii. Na unafahamu Ebitoke amekuwa na vituko vingi vingi vya kuhusishwa navyo, na this time sio Mlela tena, ama sio yule Yusufu Mlela, sasa hivi ni Harmonize. Ebitoke anakuambia kwamba hatia amemuota Harmonize. Nyie nyie nyie. Alichokifanya Ebitoke bana, ameposti picha ya Harmonize alafu anakuambia eti alimuota. Alimuotaje utaja na je hili jambo lina ukweli ama ni vipi? Basi endelea kubaki na mimi ili niweze kukupa full story ya hili jambo. Lakini kama unavyofahamu Ebitoke bana, tujaanza kumfahamu leo wala jana. Ukiachana na kazi yake ya comedian ambayo ilimpa jina mpaka sisi leo hii tukamfahamu Ebitoke Muhaya huyu, lakini pia kuna issue kadha wa kadha like ile yake yeye inamuhusisha na Ben Pol. Kipindi kile ilikuwa ni bonge moja la story, lakini ikaja tena ile issue yake pia inayomhusisha yeye na Mlelwa Yusufu yule. Lakini pia kuna leo hii anatuambia kuhusiana na Harmonize na mambo mengi sana unafahamu yalitokea kati yake pamoja na Yusufu yule na kukimuunganisha mule Stella. Ilikuwa ni miongoni mwa issue ambayo ina trend sana, ile make headline, ilichukua muda mrefu sana kukaa kwenye trend, lakini kumbe ilikuwa ni kama tu business ama ni kiki, na ndio maana chochote kile atakachokuja kukisema Ebitoke kinakuwa ni ngumu sana kuaminika, wengi sana wakihisi kwamba ni kiki. Lakini tunafahamu kwamba Ebitoke alikuwa kwenye mahusiano na jamaa fulani hivi yule, sijui anaitwa nani, naye pia ni msanii, na tukamwona pia Ebitoke naye ameingia kwenye game la mziki wa Bongo Flava, naye ni mwimbaji sasa hivi. Leo hii anatuambia amemuota mwimbaji mwenzake ambaye ni Harmonize, na ndoto yake si kwamba amemuota tu hapo alafu akaachana, hapana. Anakuambia kwenye ndoto humo aliona kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye alikuwa anamjali sana. Sasa ni ndoto gani hiyo inamfanya unaona kabisa mtu anakukea jamani? Anyway, alichokifanya Ebitoke aliposti pale Harmonize, then akaandika, nyie mwenzenu tatizo la kuota wasanii imekuwa too much. Leo si nikamuota Hamo, sema amenijali sana ndotoni wi mpaka nikatamani iwe kweli. Akamtagi pale akamwambia Harmonize anajali nyie. Kama ulivyoiona caption yake ndivyo ile, yani kama ulivyoisikia ndivyo ilivyoandikwa. Na anasema kabisa kwamba ile tatizo la kuwaota wasanii limekuwa ni too much, kwa maana kwamba huwa anaota mara kwa mara ndoto kama hizi. Sijajua huwa anamuotaga nani na nani, maana hizo nyingine huwa hatushirikishi. Leo hii sijui imekuwaje ametushirikisha kuhusiana na huyu na Harmonize au wengine wasanii wengine anaowaotaga ni underground, sio maarufu, ndio maana huwa hawazungumzii ama ni vipi, au tofauti ya ndoto, uzito wa ndoto ndo umemfanya ashindwe mengine kutuambia ili atuambie. Kwa sababu kitu hapa ambacho amekisema ni kwamba Harmonize amemjali sana ndotoni mpaka akatamani iwe kweli, kwa maana ya kwamba ajaribu kutuambia kwamba Harmonize ni mtu ambaye anajali sana. Na ni ndoto gani hiyo ambayo unaiota mpaka mtu anakujali humo ndotoni, isipokuwa yani kama sio ile ndoto za nini zile za mahaba mahaba, unajua vile, labda huenda ndo hiyo aliyoyota mpaka kumsifia hivi Harmonize. Anyway, mimi sijui imekuwaje, lakini comment nyingi sana hapa, kila mmoja yuko na mtazamo wake ama reaction yake juu ya jambo hili kwamba Ebitoke imekuwaje leo hii uje tena kwa Harmonize, ni kweli ama ni vipi? Unajua siku zote bana, ukweli wa mambo anaojua muhusika. Sasa yeye ndo anajua kama hii ni kweli alimuota ama hajamuota, lakini all we know kuhusiana na ndoto ama kile ambacho nakifahamu kuhusiana na ndoto, mtu huwezi ukamuota yule mtu ambaye haumfikirii ama hayuko akilini mwako siku hiyo. Kwa yaani asilimia kubwa ya watu, kile kitu ambacho unakifikiria sana hakika ndicho utakachokiota. Umelala na wasiwasi mwingi, basi utaota ndoto kuhusiana na wasiwasi. Umelala na mtu kichwani, basi utakuja kumuota huyo huyo. Kwa hiyo huenda Ebitoke amekuwa na mawazo kuhusiana na Harmonize muda mrefu sana, ama siku husika ama ile wiki lote amekuwa anamwaza sana Konde Boy, na ndio maana kwenye ndoto ikaja kutokea dhahiri. Na hapa kitu ambacho amekiota sio kwamba wanafanya wote mziki, sio kwamba wanaimba wote, ama sio kwamba wanaigiza, hapana. Anakwambia anamjali. Je, ni ndoto ya aina gani ambayo ameiota mpaka Harmonize kuonyesha care kubwa sana kwa Ebitoke? Hebu ngoja nipite kwenye comment ili uweze kujua mashabiki pia wamezungumziaje hili. Huyu hapa alikuja akacomment akaandika, Teacher Konde.
Mwingine hapa akasema na kesho nasubiri kuona utaota nini tena. Mwingine akacomment akasema watu kishakosa trend ndo huwa kufosi kunatumika sana, imba tu. Mwingine akaja akacomment akasema vizuri muache na leo. Huyu hapa anasema rudi ulale tena uendelee na ndoto yako malizane. Mwingine alikuja akacomment akasema sema kupendwa na pisi mbovu, wanaume huwa tunachukia kinoma, sijui kwa nini. Huyu hapa akacomment akasema usingeamka ungevishwa na pete. Yaani anamaanisha kwamba light kama hiyo ndoto isingekata, usingekurupuka, hakika ingeenda mbali zaidi, pengine mngevalishana na pete ama ni vipi na mambo mengine kama hayo. Lakini mwingine hapa akaja akacomment akasema unalalaga saa ngapi na mimi nilale muda huo ni muote Ibra. Kwa watu wanatamani siri ya Ebitoke washirikishe wengine kwamba huwa anafanyaje mpaka kumuota msanii ama kuota wasanii wakubwa kiasi hiko. Unajua nayo hili ni jambo lingine hili ambalo hapa anatuambia Ebitoke. Lakini huyu mwingine akaja akacomment akasema alikuja hapa akasema Ebi mdogo wangu anajiuliza Hamo sio type, I mean Habo mdogo wangu jamani. Anyway, ngoja niachane nayo. Mwingine hapa akasema ushavurugwa wewe. Mwingine hapa alicomment akasema kama leo ni Hamo, sasa mwisho wa siku si utasema umemuota Mondi, maana ulianza na Kiba ukaja Harmonize. Aha, mwingine hapa akacomment akasema na ukimuota Hamza pia utuambie. Huyu hapa anasema we kama unampenda nenda tu direct bana. M N A B ndoto huu ndoto wichi, we mtongoze tu, anamwambia kama unampenda hebu mwendee tu direct, usije hapa kutuambia hadithi hadithi zako za ndoto. Na watu huwa wanaanzaga hivyo hivyo, tumeotana, mwisho wa siku linakuwaga jambo zito ama jambo kubwa lenye uhalisia ndani yake. And by the way tunafahamu sasa hivi Harmonize alituambia kwamba yeye yuko single, yani hataki mahusiano ya zamani wala hataki mahusiano ya sasa hivi, kwa maana ya kwamba yeye hahitaji msichana yoyote. Hebu amfikirie basi Ebitoke, japokuwa hatujui sasa hivi Ebitoke ana date na nani, kwa sababu mahusiano yake na yeye yamekuwa ya kimya kimya kidogo, yamekuwa ya siri siri kidogo. Ni muda mrefu hatujamuona akiwa na mwanamume kama kipindi cha nyuma alivyokuwa anajiposti sana na yule mpenziwe. Sasa sijui sasa hivi yuko na nani, lakini tunafahamu kwa upande wa Harmonize tangu yatokea kutokea kwa Kajala, sasa hivi amekuwa kimya kweli kwa habari ya mahusiano, na huku wengi wakiamini kwamba huenda ni kweli yuko single, bado hajampata mtu mwingine wa kumkabidhi moyo wake. Leo hii Ebitoke amesema hivyo, amemuota Harmonize na kwenye ndoto mule alikuwa anamjali sana. Ni aina fulani hivi ya ndoto amazing, unatamani hata iwe kweli, kama alivyosema Ebitoke kwamba anatamani hata ingekuwa kweli, na ametushirikisha sisi mashabiki zake kuona kwamba tutampa ushauri gani. Sasa wewe Ebitoke amekuletea mezani hilo, amekwambia kwamba unafahamu ndoto mara nyingi watu wanahadithiana, na yeye amekuja kutuhadithia ndoto yake hapa, anatuambia amemuota Harmonize. Wewe unamshauri nini Ebitoke? Aendelee kumuota au amwendee tu direct? Unajua bana haya mambo. Unaenda ukawa unamuota huyo alafu kumbe na yeye pia anakuota. Ndio maana nasema yaani unaweza naweza ikawa ni kitu fulani hivi kipo kindani ndani zaidi, hatuwezi kujua kama kuna ukweli ndani yake ama ni vipi, lakini kama ni kweli basi jua labda kuna jambo ambalo, ndio maana ndoto nazo zinafichaga mambo ya kweli mengine. Yani kuna zile taswira za kweli kabisa zinakuwepogo ndani ya ndoto. Sasa kwa upande wa ndoto ya Harmonize, amini ya Ebitoke kumuota Harmonize, sijajua ukweli wake ni upi, lakini hii ni ishara kabisa kwamba kuna vitu ambavyo anavizimikia ama anavipenda kwa Harmonize huyu Ebitoke, ndio maana ikafikia stage mpaka anamuota. Anyway, hebu drop comment yako niambie. Lakini by the way, sasa hivi Harmonize yuko na ngoma yake ya Teacher video ambayo ameitoa mapema kabisa siku ya leo. Ukienda pale mjini YouTube kwake Harmonize utapata kuiona na inaendelea kufanya vizuri. Hebu drop comment yako kuhusiana na hili, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina ziada, Mary Joseph.